Harmonize akiachia ngoma yake na Bob Shmurda itakuwa ndiyo ngoma ya kwanza mwaka 2024 kupata international collabo. Tumeona pale kuna Bien, lakini pia tunamwona Bob Shmurda kutoka Marekani. Rapa mkubwa sana ukizungumzia Bob Shmurda, amepiga ngoma na kina Meek Mill, kina Rihanna, kina Beyonce, lakini pia wakati ambapo alifungwa jela alifanya collabo na Tekashi 69 wakati ambapo yupo jela. Kwa hiyo unazungumzaje kuhusiana na hii collabo ambayo itakuja kutokea baina ya Harmonize, Bob Shmurda pamoja na Bien?
Yaani kolabo mimi naweza nikakwambia kolabo kubwa ambayo inaweza kutokea ndani ya mwaka huu kuanzia Januari mpaka Desemba inaisha, haina kolabo yoyote ya msanii yoyote ambaye atafanya kolabo kubwa kama hii. Hii ndo tunaenda kuvunja history ya Single Again. Kolabo hii ndo inaenda kufanya makubwa zaidi ya Single Again. Watu swalikalili Single Again, tunavunja utepe kwenye Single Again, tunaweka kolabo hii. Ujue mtu kama anafanya mangoma na kina 69 na kina nani, sio mtu mdogo huyo. Sio mtu mdogo huyo. Kwa hiyo tunaanza na Januari hii inaishia, tunaachia ngoma, afu magoma mengine atafuata makali back to back.
Bwana Harmonize ametuambia kwamba kabla ya kusherehekea siku yake kuzaliwa ataweza kufunga ndoa na mpenzi wake, na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ni Posh Queen. Mashemeji mnazungumziaje?
Da, Posh Queen tunaenda tunachukua jiko lile. Tunaenda kuhalalisha ili tule unyumba kihalali kabisa. Tutaki kuzinizini, hatutaki uchafu. Na mimi nimealikwa kwenye harusi, nimealikwa na maokoto ndo kama haya nishaanza kupewa, najiandaa mdogo mdogo karibia navuta mkwanja mwingine. Si unaona baba, karibia 300,000 hii.
Kwa hiyo ndoa ipo kweli?
Ndoa ipo kweli na kudhihirishia karibia 300,000, na hii boss kaniambia atanitumia kama milioni 1 kwa ajili ya suti tu kwa ajili ya tukio hilo.
Kwa hiyo tunafunga ndoa kweli?
Tunafunga ndoa kweli, tunadhihirisha tunafunga ndoa, tumekuwa raundi hii. Mapenzi tunajua na tumekuwa. Tushamachua, kwa hiyo tushapita na pisi ngapi mjini. Kwa hiyo bora tuoe tutulie, tushapita na pisi kibao, pisi kali zenye mgongo, zenye sura, zenye kifua. Kwa hiyo tushamaliza, sisi tunaenda kufungia jiko, tule kihalali.
Nataka unitajie yupi shemeji yako bora ambao ulikuwa unamkubali kati ya Kajala, Brianna na huyu hapa Posh Queen?
Posh Queen.
Kwa nini?
Posh Queen mmoja, Kajala 100. Kama unabisha tunadhihirisha ile hapo. Msimamishe Kajala, msimamishe Posh Queen. Kwa kila kitu, afu Posh Queen mteke mteke. Akikupenda lazima unenepe. Suni unamuona konde huyo shavu hilo. Suni utamuona shavu hilo. Posh Queen mteke mteke, akikupenda lazima unenepe.
Kwa hiyo Posh Queen moja,
Kajala 1000.
Mwijaku anakuambia kwamba Posh Queen ameweza kumpoteza Kajala kabisa, asikiki kabisa.
Yes, unaona Posh Queen yule mtu. Hasa pale Posh Queen akisimama, Kajala anasimama wapi jamani? Hata Posh Queen asimame na mguu mmoja, Kajala hawezi kusimama yote, hata mikono afanye miguu, hawezi kusimama. Hawezi kusimama, tusipepeshe macho. Hawezi kusimama kabisa anaposimama Posh Queen kuanzia msangwanda ule uso wa kuchonga. Alafu bale pale aende jimu. Kajala anashinda jimu, anafanyaje? Ndio maana unamuona hadi pale, angekuwa aende jimu kashazeeka sasa hivi bibi kabisa.
Wanasema kwamba hata Harmonize alishasema kwamba ugonjwa wake ni wanawake ambao wana mashepu makubwa, na tumeona kweli imekuwa ni mwendelezo wa Harmonize kuweza kutembea na wanawake wenye mashepu makubwa. Pengine hii ndio kitu ambacho Harmonize anakipenda sana. Tuambie wewe, kwa sababu ni mtu wa karibu.
Ah, baba, hiyo sio Harmonize tu, hata mimi migongo napenda. Alafu nikwambie kwenye migongo kuna appetite kule, migongo ina appetite. Ukishaandaliwa umekula unaona da mgongo umekaa pale. Appetite inakuja mzee. Alafu hiyo asilimia ya bongo wote tunapenda, msimsingizia Harmonize, iko hivyo. Kwenye mgongo kuna appetite. Au una mgongo unakula wapi? Huku utajigonga na mifupa utapata accident, utapata stroke bure. Kwenye mahusiano unapata stroke kutokana na mifupa, lakini nyama zikinona, ukila mgongo kikaa pale unakuita, unapita tena, unapita hata shoti 8, shoti 9 ukinai au kinai, kwa sababu mgongo mafuta mengi. Kimbaumbau Zuchu, kimbaumbau Zuchu. Na sasa hivi penzi zita break up.
Kimbambau
Zuchu, kimbaumbau Zuchu. Mwanamke atavutie, mwanamke akitia bleach kama mzee mwenye miaka 60. Atoke hapa Zuchu, toka.
Bwana, za chini ya kapeti inasemekana kwamba DJ ambaye atakuwa anaweza kumgongea Harmonize ngoma zake wakati akiwa na perform ni DJ Omi Crazy. Kwa za chini ya kapeti hapa. Hivi ni kweli? Nimeachana kabisa? 7.
Yeah, 7 tumeachana naye na DJ Crazy ndo ana Omi Crazy ndo anagonga ngoma official kabisa, DJ wa Wa Harmonize Ome Crazy, na alikuwa Mbeya, alikuwepo Mbeya amefanya kazi. Kwa hiyo utakuwa mwendelezo back to back. Mungu asaidie tu stick hapo na Ommy Crazy back to back, tufanye kazi tufike mbele, kwa sababu tuna malengo makubwa sana kwenye industry ya kiwanda cha mziki cha Bongo Flava kupeperusha hii bendera. Sasa hivi tumeona balaa linokuja dunia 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 na stiki Tanzania. Kwa hiyo lengo letu tunataka tudhihirishe kabisa, si watu wengine tofauti, hatuwezekani kwenye industry ya Bongo Flava. Watu wache wakae kwa kutulia. Yeah.
Okay. Bwana, tulikuwa na Kolisi Konde Gang, kuna mengi ambayo ameweza kuzungumzia, lakini kikubwa ambacho amezungumzia kwamba ni tarehe 31 ambapo dunia itakwenda kushangaa kile ambacho kitaweza kutokea. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Tulikuwa na Kolisi. Kufikia hapa sisi bwana hatuna ziada. Lipi ambalo ungependa kuzungumzia la mwisho?
Da, kikubwa masikio wapenda wa burudani, timu ya mziki mzuri, amieni tu hata mkiwa WCB, kwa sababu wote wa Tanzania tunatengeneza kitu hichi kimoja. Kwa hiyo wewe kwenye kitu kizuri usijivunge, kwenye kitu kizuri usijivunge, maana utapata maradhi ya moyo. Unaambiwa anaoficha ficha maradhi kifo kinamuumbua, umeona? Kwa hiyo ngoma ikitoka mzuri tusapotini, kwa sababu ndo mziki mzuri, ili tuende. Hicho ndo naweza nikawaambia, stay fresh, stay good, I stay love amount. Ali, umeona? Ndio maana sasa hivi wanasajili hadi viungo vibinzari wanasajili katika lebo yao. Umeona? Wamemsajili ule mtoto alikuwa anafanya mziki mzuri, ila alivyoingia pale WCB sasa hivi anaitwa kiungo cha pilau, binzari nyembamba. Ushaona? Kwa hiyo ile ngoma ya juzi iliyoachiwa ile ya Baisa ambayo wamesample ni ngoma mbovu mbovu kupita kiasi. At least Baisa kidogo kajitahidi kutetea, lakini bado imekuwa ngoma mbovu mbovu. Umeona sasa hivi ngoma imetoka, lakini kumepoa kabisa, kumepoa kabisa. Sasa hivi ninachoweza kuwaambia, Tembo Tembo, achia ngoma Jumatano, nchi imepoa hii, achia ngoma. Nawaambia kabisa, sio wewe Simba, sio wewe chui, na nyinyi kenge katika msafara. Tembo anapokanyaga kaa mbali, maanake tembo akikanyaga sehemu zaidi ya kupigwa na kichwa kitu kizito kwenye chuma, akikanyaga kwenye mbavu kagusanisha mbavu yako na kushoto kagusanisha, utaenda kupona wapi? Hata kama una bima unaenda kufia ICU tu, ushaona? Kwa hiyo ninachowaambia Jumatano, Konde achie ngoma, kumepoa kabisa, achie ngoma, mvua inyeshe, matikiti yaoze, maparachichi yalojeke kabisa.
Umesema ngoma mbovu, lakini ukiangalia katika baadhi ya platform inafanya poa sana katika platform za music ambazo watu wamekuwa wakipakua kama Apple Music, Boomplay na vitu na katika applications zingine, lakini wewe unasema kwamba ngoma ni mbovu. Kwa hiyo unataka kuaminisha kwamba watu kile ambacho wamekiamini kwao ni kibovu.
Wamekiamini kitu kibovu, afu Watanzania wana kitu kimoja, wakisikia kitu wanaenda kujilizisha.